Jina langu ni Sam Amani. Naam, tuanze na taarifa tanzia. Familia ya mtahiniwa mmoja wa KCSE wa shule ya upili ya Turkana Talent High mjini Lodwar inaendelea kuuliza maswali mengi kuliko majibu. Ni vipi mwanao alifariki dunia shuleni akifanya mtihani huo ili hali wao hawakufahamishwa kifo chake? Mwanahabari wetu wa kaunti ya Turkana Mike Ekutan na taarifa hii.
Sasa najua nyeje ni ile mtoto yako na saa hii napatia tibe mekupa. Sasa hakuna ripoti,
Ni sauti ya mzazi wa marehemu akiwa na uchungu na huzuni baada ya kupata ripoti mbaya ya tanzia kuhusu kifo cha mwanawe.
hakuna ripoti. Na hakuna hiyo, hakuna hata pesa na dai. Hakuna, namaliza yote. Namaliza yote. Sasa iko shida kani? Kwa nini kwa pekali mwingine ile anaangalia maneno?
Familia inataka majibu kamili, ni nini kilichosababisha kifo cha mtahiniwa John Ekalale maarufu Jontes.
Ile kitu tunashangaa kama jirani ya hiyo shule ya Talent High School ni kwamba mtoto ametolewa pale kwa scene bila mzazi kupokea mwili wa mtoto wake pale.
Familia inadokeza kuwa wakati shule inahitaji karo ilikuwa inawapigia simu, na mshangao ni kuwa ni kwa nini hawakupigiwa simu kuhusu kifo cha mwanawe kilichotokea siku ya Jumanne wiki hii.
Mwalimu anafika simu ya pesa, anafika simu ya pesa, anafika simu ya pesa. Kwa nini? Kwa nini anafika simu ya yo? Amakonjo hii.
Ya pesa ya school fees, simu ni iko on, mnapigwa kila saa, lakini kwa hii ugonjwa kifo hakuna. Tumeshangaa sana na mwalimu wenyewe, wakati unapeleka shule kwa mtoto kwa shule, mnawacha ni namba ya simu hapo, nawacha kila kitu hapo.
Watahiniwa wenzake wamemtaja Jontes kuwa mwanafunzi mtulivu asiyekuwa na ubaya na mtu yeyote.
Kijana amekuwa mtu mzuri, tumekuwa na yeye hakunanga hapatikananga makosa.
Nasema tu pole kwa Jontes na wazazi wake, tunasema ni pole. Najua Jontes amekuwa kijana mzuri, tumeanza na yeye kutoka form 1 hadi tukafika form 4. Sasa ametuacha kwa machungu.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Samuel Otieno aliyehojiwa na KTN amekiri kuwa hakukusudia kutopigia wazazi simu, bali aliagizwa na maafisa wa DCI kutofanya hivyo.
I did not refuse to call the parent. Nilizuiliwa because the case was with the investigating authorities. So they told me what to contact the family through the chief.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Evans Ombui anasema bado wanaendelea kufanya uchunguzi kubaini kifo cha mtahiniwa huyo. Mike Ekutan, KTN News, Turkana.